Aliyekuwa amewanyang'anya tawi hili alikuwa rafiki wangu wa kipindi cha nyuma.
Na nikuulize, huyo rafiki wako nao wenzake ni binadamu wa kawaida ama ni wanyama?
Hawa walikuwa binadamu wa kawaida, lakini ni wachawi na walikuwa wakiwapinga sana wana Freemason, ndiposa wakalaaniwa.
Sawa.
Na hao ni hatari kwetu ama vipi?
Hao ni kama jini, wakiwa njaa ni hatari sana.
Na mbona jini hajawahi tudhulumu?
Ni vizuri tumepatana. Kuna jambo nahitaji kukuambia.
Jambo gani hilo?
Tuliweza kwenda msitu mtakatifu tukiwa na chizi. Tulibambana kadri ya uwezo wetu mpaka tukapata jani, tukarudi nayo, lakini kwa bahati mbaya tuliweza kuvamiwa na watu tulioambiwa kuwa wamelaaniwa. Waliweza kuchukua hiyo jani na wakaenda nayo. Lakini kwa bahati nzuri hawa watu waliokuwa waliwalaani nasikia kuwa ni adui zao.
Wanazayo hao si ndio tunawaangamiza? Ni sawa, asanti kwa taarifa.
Umeshindaje?
Nimeshinda poa.
Nice. Basi weke bag chini kwanza, nikuletee kamaji.
Manake nakupenda.
Nimepata ujumbe kuwa uko Freemason na hiyo kitu haijanifurahisha.
Mpenzi, haya yote nafanya kwa sababu yetu sisi, kwa sababu zetu binafsi. Nataka uishi maisha mazuri.
Maisha mazuri gani? Hii maisha yenye tuko sahii mimi nimetosheka nayo. Sijasema nataka kitu ingine. Ninakula, nalala, naoga na tuko na furaha.
Mpenzi, mi nataka tuwe maisha ya kifahari. Nataka tuendeshe gari, tuwe na manyumba, tuwe na maisha mazuri mke wangu. Hii kafara ninayotoa, natoa kwa sababu yangu mimi na wewe.
Mume wangu pia unajua hakuna kitu cha Freemason kinakujanga bure bila malipo. Lakini ni miezi 3 tangu ulipojiunga na wana Freemason. Hujanunua shamba, hujajenga nyumba, hujanunua gari, sioni kitu yenye inatusaidia.
Mke wangu, nipe muda tu kidogo, natumai ile kafara nitakayoitoa itafanya mimi na wewe tuishi maisha mazuri. Najua utafurahia.
Ukiendelea na maneno ya Freemason, mi nitakuacha.
Nimezunguka lakini sijaweza kupata hao vijana.
Nilifanikiwa kuwapata wale vijana na nikafaulu kuchukua jani mikononi mwao.
Na liko wapi?
Jani hilo nilikuwa nimempelekea aliyetuahidi kwamba atatuondolea laana, lakini njiani niligundua kwamba anayemfanyia kazi ndiye aliyetupa laana. Kwa hivyo sikuweza kumpa lile jani.
Na hilo jani liko wapi?
Nilimpa Chatu.
Chatu? Chatu?
Ndiyo, Chatu. Ndiyo.
Na hilo jani ni la nini kwake? Anataka kulifanyia nini?
Semekana kuwa Chatu atatumia lile jani ili kumwokoa jini.
Jini? Jini ni maadui zetu na walihusika na vifo cha kizazi chetu, na hapa wewe unataka kuwasaidia. Mimi si uko tayari.
Lakini
Lakini nini?
Inasemekana kuwa jini ndiyo njia pekee ya sisi kutuondolea laana.
Sidhani.
Lakini nataka mjue kwamba sio majini wote wabaya, na mi kuwa jini sikupenda kwangu. Nilitolewa kafara na rafiki yangu ili mradi tu awe tajiri. Kama mtaona ni vizuri kunisaidia ni sawa, na kama hamtaona bado ni vizuri kunisaidia pia ni sawa, lakini jua adui yangu mkubwa ndiye adui yenu.
Ili unusuru uhai wako, itabidi ukamuue Chatu ili roho yako ikae na amani. Mkuu, mbona mnanifanyia hivi na venye nimewafanyia kazi kwa muda mrefu?
Chatu. Hii ndoto ina maana gani? Ai. Ai. Sawa tu.
Subiri.
Hapa ndipo ambapo tutafanyia kafara. Sawa. Mti wa mzimu,
Mti wa mzimu, mti wa mzimu, tuombe utuokolee jini
mti wa mzimu, naomba utuokolee jini aliyetekwa na wana Freemason.
Aliyetekwa na wana Freemason. Jini,
Mti wa mzimu,
mti wa mzimu,
tafadhali mti wa mzimu,
tafadhali mti wa mzimu,
tunaomba utuokolee jini.
Tunaomba utuokolee jini. Mganga, uko na uhakika mizimu itatusikia?
Naam, jini ataokolewa.
Tuombe utuokolee jini.
Mizimu imewasikiliza na ombi lenyu limesikilizwa.
Mti wa mzimu,
Mti wa mzimu,
asante kwa kutuokolea jini.
Asante kwa kutuokolea jini.
Wamenyang'anywa nguvu zao na wana Freemason, na kuomba uwarejeshe nguvu ile.
Maombi yenyu imesikilizwa.
Tumerejeshewa nguvu zetu. Sasa leo Freemason watakufa.
Wana Freemason walitunyang'anya uhai wetu, na sisi basi tunawanyang'anya uhai wao.